Watoto ambao wamekuwa mtu wa kwanza, wa pili na watatu darasani, kwanza watapokea zawadi ya bima ya afya ambayo utatibiwa leo ni mwezi wa 9 mwishoni mpaka mwakani ukiwa form 1 mwezi wa 9 ndio utairenew tena bima yako. Lakini kwa mwaka mzima huu ninaamini utapokea hiyo bima yako na itakusaidia sana.
Juhudi za kuinua taaluma katika kata ya Nangara iliyopo halmashauri ya mji wa Babati zimeanza rasmi, hii ikiwa ni pamoja na kutambua jitihada mbalimbali za wanafunzi wanaofanya vema katika mitihani pamoja na masomo. Diwani wa kata ya Nangara, Mheshimiwa Samuel John, amekabidhi sehemu ya zawadi ikiwa ni pamoja na bima ya afya kwa wanafunzi hasa wanaofanya vizuri katika masomo, ambapo diwani huyo amesema lengo la kufanya hivyo ni pamoja na kutoa hamasa kwa wanafunzi hao ili waweze kufanya vizuri.
Mimi naitwa Samuel John, diwani wa kata ya Nangara, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Babati. Niko katika ziara yangu ya kawaida katika shule za msingi pamoja na sekondari. Kata yangu ina shule tatu: shule ya msingi Ziwani, shule ya msingi Nangara na shule ya msingi Hala na sekondari ya Nangara. Kwa kawaida toka nimeingia madarakani 2020 na taratibu kwamba ikitakapofika kipindi cha mitihani huwa najitahidi kuja kuwatembelea watoto, kuwaombea kwenda katika kufanya mitihani, lakini na kuwashika mkono kwa maana ya kuwazawadia kulingana na nafasi mbalimbali ambazo za ufaulu wao ambazo wanazo. Kwa hiyo huwa natoa zawadi kwa ufaulu. Kwa hiyo mwaka jana tulifanya na ikatupa mafanikio makubwa. Watoto wetu walifaulu sana kwa kiwango cha juu, sababu shule hizi zilikuwa na ufaulu wa chini sana, lakini baada ya zawadi zile niliona ufaulu umepanda kutoka asilimia 76 mpaka 96.4. Kwa hiyo walifanya vizuri kulingana na zawadi. Kwa hiyo naamini pia mwaka huu watafanya vizuri zaidi, kwa maana ya kwamba na nimewapa zawadi na tumewaombea dua mbele ya wazazi wao. Tumefanya bima ya afya kwa sababu watoto wengi wanakuwa na matatizo ya afya na nguvu ya matibabu huwa inakuwa ndogo, na serikali pia inahamasisha hiyo bima sana. Kwa hiyo tumeamua kujikita hapo kuliko fedha ambayo tungewapa wangefanya kuichezea na kupotea, lakini bima hiyo itamsaidia kwa mwaka mzima akiwa anapata huduma za kiafya. Lakini pia nikasema wengine wote wapate vifaa ama vitendea kazi ambavyo wanaenda kufanyia mtihani wiki ijayo.
Naitwa Mwalimu Simon Mrita, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Ziwani. Kwenye tukio hili ni tukio la muhimu sana na ni tukio ambalo limenibariki sana mimi zaidi ya kitu kingine, kwa sababu tunapojifunza kuna kitu kinachoitwa motivation. Sasa hii ni motivation chanya ambayo inamgusa, inamsaidia sana mzazi. Kwa mwanafunzi sio rahisi sana akaona ni kitu cha muhimu, alitamani labda apate pipi, lakini kwa kuwa wanaenda wanakuwa sasa, akienda form 1 ndo ataona umuhimu wa hii zawadi, kwamba zawadi hii ni strong gift. Lakini mimi upande wangu, kwa kuwa imetolewa mbele ya wanafunzi wote na wazazi, litakuwa ni jambo ambalo ni mwashowasho ndani ya wanafunzi kitaaluma. Na kwa kuwa tulilitoa kitaaluma, tukarudi tukasema kidogo kwenye nidhamu, tukasema kwenye michezo. So next year, mwaka unaokuja, tutaibua sana usafi kwenye shule, tutaibua sana watoto ambao wanajituma, motivation, tutainua sana watoto ambao wanajituma kitaaluma. Kwa hiyo shule itakaa kwenye hali nzuri kitaaluma, kimazingira, kimichezo. Kwa hiyo kwa upande wangu hii zawadi imenibariki sana na imenifundisha, sio kunibariki tu, imenifundisha kwamba toa zawadi ambayo inamgusa mtu zaidi kwenye maisha. Zawadi za kula, za kuandika ni za muda, lakini zawadi ya bima ni zawadi ambayo itamfanya huyu mtoto kwa mwaka mzima awe anajiamini kwamba akiumia, akiugua, anatibiwa. Maisha yake kwenye mwaka mzima atakuwa anamkumbuka diwani. Kwa hayo machache niwashukuru sana.
Baadhi ya wazazi pamoja na wanafunzi waliopatiwa zawadi hizo wamemshukuru diwani huyo kwa kutambua na kuthamini elimu hivyo na kuahidi kuwa wataendelea kufanya vyema katika masomo yao. Ikumbuke kuwa siku za karibuni darasa la saba wanatarajiwa kufanya mitihani yao ya kuhitimu elimu ya msingi.
Kwa majina naitwa Salome Edward, nasoma darasa la saba. Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kutupa zawadi hizi na tunaahidi kwamba tutafaulu wote, hatutamwacha mtu hata mmoja. Hapa Mheshimiwa Diwani ametugaia kadi, rula, bima ya afya, rula, kifuto, kalamu na penseli, na tunaahidi kwamba tutafaulu wote.
Kwa jina naitwa Emmanuel Idris Adoti. Kwa kweli alichokifanya diwani kinapendeza na kinawapa hamasa watoto wetu kujifunza zaidi na ufaulu unakuwa mzuri, na sio kwa shule yetu ya msingi Ziwani tu, lakini pia nina matumaini ya kwamba kwa mkoa wa Manyara, kwa lilolitenda diwani wa kata ya Nangara linapendeza na linahamasisha kata nyingine kufanya hivyo na mkoa pia kuwa na maendeleo mazuri kwa ufaulu ulio mzuri kwa wanafunzi wetu wa shule za msingi. Na wanafunzi wale ambao wamepata bima, mimi ninawaambia bima wazitumie vizuri, lakini pia na juhudi darasani wawe nazo, lakini pia wakumbuke kwamba mheshimiwa aliwapa kwa ufaulu ulio mzuri, hatima yake wakafanye vizuri, wafaulu kwenda kidato cha kwanza.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.